Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Kiwango cha ukosefu wa ajira ya Eswatini ni nchi ndogo isiyo na bahari ni asilimia 24 tangu mwaka 2022. Huduma za internet zimesitishwa leo nchini Senegal kwa mara nyingine tena mwezi huu, wizara ya mawasiliano imeeleza. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine hapa studioni ni mimi Mary Mgawe, na utakuwa nami katika matangazo haya kwa dakika 30. Katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya tutakuwa na taarifa za afya. Huduma za internet zimesitishwa leo nchini Senegal kwa mara nyingine tena mwezi huu, wizara ya mawasiliano imesema baada ya mamlaka kuzuia maandamano kupinga kucheleweshwa uchaguzi wa rais mwezi wa pili. Uamuzi wa Rais Macky Sall kusukuma mbele upigaji kura hadi mwezi Desemba umetumbukiza Senegal katika mzozo ambao umesababisha vifo vya watu watatu kufuatia ghasia baina ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Hata hivyo, Marekani na Umoja wa Ulaya umetoa wito kwa serikali kurejesha ratiba ya uchaguzi iliyokuwepo hapo awali. Maandamano mabaya yanayowakabili vijana dhidi ya vikosi vya usalama yameharibu sifa ya Senegal ambayo ilikuwa mfano wa utulivu katika Afrika Magharibi. Vyombo vya habari vimeelezea kuhusu mzozo unaoendelea Senegal. Migul Marame Ndiaye, rais wa jumuiya ya waandishi wa habari vijana, anaeleza.
Les forces de défense et de sécurité ciblent.
Vikosi vya usalama mara nyingi vinalenga waandishi wa vyombo vya habari katika kazi zao, ingawa kazi zetu zinakubalika katika katiba na za kwao pia zimeandaliwa na katiba ya Senegal. Kwa hiyo lazima tuone ni jinsi gani tunaweza kushirikiana.
Naam, na katika habari nyingine, kiwango cha ukosefu wa ajira ya Eswatini, nchi ndogo isiyokuwa na bahari, ni asilimia 24 tangu mwaka 2022 kulingana na Statista, shirika la kukusanya data mtandaoni. Jabusio Ngamfalala aliyehitimu hivi karibuni anasema vijana wanaishi na athari mbaya za soko la ajira kubaki vile vile, kudorora kwa hali kutokana na miaka hiyo ya nyuma. Hubbah Abdi anasimulia taarifa hii.
Jina langu ni Jabulo Happy Nkampalala na ninatoka mji wa Lavumisa kutoka familia ya watoto 9. Nina kaka 6 na dada wawili. Nililelewa na baba na ndugu zangu. Sikufanya vizuri shuleni. Nilifanya darasa langu la 10 na 11 na ndipo nilipopata ujauzito. Mimi ni mama wa mtoto mmoja na mwanangu ana umri wa miaka 9. Nilipokuwa shuleni lakini niliweza kuendelea na masomo yangu. Sababu iliyonifanya kuchagua kazi ya kijamii ni kwa sababu nilikabiliwa na unyanyasaji. Nilikuwa naishi na mama wa kambo tofauti, kwa hiyo walikuwa wakininyanyasa kimwili na kihisia. Sikutaka kuona watoto wengine wakinyanyaswa hivyo. Nilichukua hatua ya kwanza kufanya kazi ambapo ningeweza kuwalinda watoto wengine.
Protect other children. Third year, it was a bit challenging because we had a period where the government wasn't giving us allowances, and it was tough for me to be able to cope again.
Katika mwaka wangu wa tatu nilikuwa na changamoto kwa sababu kuna kipindi serikali ilikuwa haitupi posho. Ilikuwa ngumu kwangu kuweza kustahamili tena, kwa hivyo niliketi chini na kufikiria jinsi ambayo ingenisaidia kupata pesa.
So I then sat down and thought of a way that would help me to make money.
Kwa hivyo nikaanza kuwa na wazo la biashara, biashara ya kusafisha na kuosha, na hivyo ndivyo kila kitu kilianza.
So I then started to have a business idea, the cleaning and washing business, and that's how everything started.
Because of the high unemployment, in Eswatini, looking at the statistics from last year, 49.77.
Kutokana na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira nchini Eswatini, ukiangalia takwimu za mwaka jana ilikuwa asilimia 49.77.
So Lichatazile Khabazela center of addressing the issue of high youth unemployment.
Likusasa Lelichakazile yuko katikati, alishughulikia suala la ukosefu mkubwa wa ajira kwa vijana.
The way that we do it is working towards having youth generating an income so that they can better support their families, their communities, and the Eswatini as a whole.
Jinsi tunavyofanya ni kujitahidi kuwa na vijana wanaozalisha mapato ili waweze kusaidia vyema familia zao, miji na Eswatini kwa ujumla.
Monthly I make to about 2,000, which enough for me, like to be able to pay my rent, to be able to buy food, even though sometimes it is challenging because I have a son and I'm a single mom and like he depends mostly on me.
Kila mwezi ninajipatia pato la emergent 2,000, karibu sawa na dola 100, ambayo inanitosha kuweza kulipa kodi yangu, kuweza kununua chakula. Ingawa ni changamoto kwa sababu nina mtoto wa kiume na mimi ni mama mmoja na ananitegemea zaidi.
So sometimes I have to cut that money and send it to him so that he can be able to buy whatever that he needs at that moment.
Ni lazima nimtumie ili waweze kununua chochote anachohitaji.
Naam, na tukitoka hapo basi moja kwa moja tuelekee katika taarifa nyingine ambapo dunia inaadhimisha siku ya redio hivi leo, kauli mbiu ikiwa ni utoaji habari, kutumbuiza na kuelimisha, ambapo Umoja wa Mataifa ilitenga siku hii kutambua mchango wa redio. Leo kwa njia ya Skype tunaungana na mwandishi wa habari na mtangazaji mbobezi aliyestaafu Bwana Hamza Kasongo kutoka nchini Tanzania. Bwana Kasongo, nafurahi sana kuwa pamoja na wewe katika matangazo yetu haya ya Duniani Leo.
Na mimi vile vile Mary, asante sana kwa kunikaribisha.
Sasa kwa kuangalia tu moja kwa moja tukiwa tunaadhimisha siku hii ya redio ambayo ndio yetu sisi watangazaji na vile vile waandishi wa habari, wewe ukiwa mmoja wa watu waliobobea na mwandishi wa siku nyingi na mtangazaji, unaonaje historia ya mawasiliano ya umma ya redio imekuwa na mchango gani katika maendeleo ya binadamu?
Historia inaonyesha kwamba mchango wa vyombo vya habari hususan radio umekuwa ni mkubwa sana. Ingawaji siku hizi kuna aina tofauti za vyombo vya habari, mitandao, runinga, yani television na kadhalika, lakini bado redio ina nafasi kubwa sana kwa kutoa taarifa, na kwa nchi kama hii yetu ambayo ni kubwa sana, hiyo mitandao na runinga inakuwa ni mara nyingi mijini, tuko vijijini bado redio ndio njia halisi.
Na kutokana na hayo uliyosema, kuongezeka kwa televisheni lakini mitandao ya kijamii, unadhani sasa umuhimu wa redio unaongezeka ama unapungua?
Ni vigumu kusema kwa sababu redio nyingi zinazoanzishwa hivi sasa ambavyo mimi huziita kama unavyoita nyewe wenyewe wa kisasa.com, zinakuwa hazifuati yale maadili ya utangazaji. Kwa hiyo inakuwa hadhi ya redio inashuka, na kwamba wanashikilia zaidi kuburudisha kama ulivyosema, moja ya kazi muhimu ya vyombo vya habari ni kuburudisha. Burudani inakuwa ni kubwa sana kuliko utoaji wa vipindi ambavyo vitaleta maendeleo.
Miaka 5, 10 kutoka sasa, Bwana Kasongo, sura ya redio itakuwaje?
Siogopi, itabaki pale pale. Inawezekana ikawa vipindi au redio zinarushwa kwa njia nyingine, lakini redio kama mawasiliano ya sauti ya watu bila kuonana itaendelea kabisa.
Na tukirudi katika swali letu la kwanza kabisa ama kuliboresha kwamba leo ndio siku yenyewe tunaadhimisha siku hii ya redio ambayo imetengwa na Umoja wa Mataifa. Je, ni funzo gani tunalipata hapa?
Funzo tunalolipata kwa hakika ni sisi watangazaji wa kileo hapa Tanzania tuna kazi kubwa. Ya kwanza ni kutaka kudumisha maadili ya redio, yani redio inasimamia nini? Redio kazi yake ni kufundisha maadili. Redio ni kazi yake kufundisha lugha. Redio ni kazi yake kutoa taarifa sahihi kwa jamii. Hilo jambo siku hizi hapa kwetu limepungua sana sana sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa viongozi wa serikali na wamiliki wa vyombo hivi vya habari hususan radio wajitahidi sana kujaribu kurudisha yale mambo ya zamani katika mstari.
Shukrani sana Bwana Kasongo kwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Nami nikutakie kila la heri na nikushukuru kwa nasi, lakini hongera ukiwa kama mwandishi na mtangazaji wa siku nyingi wa redio.
Nakushukuru sana Mary, asante sana.
Shukran.
Naam, tukitoka hapo basi tuelekee katika taarifa nyingine ambapo waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock katika mkutano wake na mshirika wake wa Palestina Riyad Al-Malik huko Berlin amerudia tena kusema kuwa Israel lazima ihakikishe njia salama kwa ajili ya raia wa Gaza. Kama hatua inachukuliwa kwa ajili ya kundi la kigaidi Hamas huko Rafah, ni jukumu letu la pamoja na jeshi la Israel kuwa na njia salama kwa ajili ya watu ambao wametafuta ulinzi katika eneo hilo ambapo wanataka usalama, alisema Baerbock. Mazungumzo ya amani baina ya Israel na Hamas yanaendelea hata wakati ambapo Israel imeongeza mashambulizi yake kusini mwa Gaza. Katika mji wa Rafah ambapo Wapalestina milioni 1.4 wamekimbilia maeneo mengine kutafuta makazi kutokana na mapigano. Ujumbe wa kuokoa mateka wa Israel uliwaokoa mateka wawili waliokuwa wameshikiliwa katika mji huo kando na mpaka wa Misri katika uvamizi uliokuwa na Wapalestina 74 kulingana na maafisa wa afya wa eneo hilo na kusababisha uharibifu. Israel imeharibu uwezo wa kiutawala na kijeshi wa Hamas na kuachilia mateka kwa lengo kuu la vita vyake ambavyo vilizuka baada ya Hamas kuvamia eneo la kusini mwa Israel na kuua watu 1200, wengi wao wakiwa raia, na kuwateka takriban wengine 250. Na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amirabdollahian leo amekutana na mkuu wa wanamgambo wa Hamas huko Doha. Picha za video zinaonyesha waziri huyo akishikana mkono na kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Vyombo vya habari vya Iran vimesema kwamba kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, wawili hao walikutana kwa ajili ya kujadili matukio ya kieneo na mashambulizi yanayofanywa na Israel. Qatar ilimpokea mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh pamoja na kiongozi mwingine mwandamizi katika kundi hilo Khalid Meshal ambaye anashughulikia masuala ya diaspora katika ofisi ya kisiasa ya Hamas. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo na vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Na katika taarifa nyingine ni hapa Marekani, baraza la Seneti la Marekani mapema Jumanne limepitisha mapendekezo ya msaada wa dola bilioni 95.2 kwa ajili ya msaada wa Ukraine, Israel na Taiwan, ikisukuma mbele baada ya miezi kadhaa migumu ya mashauriano ya kukua kwa mgawanyiko wa kisiasa ndani na chama cha Republican kuhusu jukumu la Marekani nje ya nchi. Kura hizo zilikuja baada ya kundi dogo la Republican kupinga kuhusu dola bilioni 60 kwa ajili ya Ukraine na kuchukua muda mrefu usiku kwa Seneti kwa ajili ya majadiliano, wakitumia saa za mwisho kubishana kama Marekani izingatie zaidi matatizo yake yenyewe kabla ya kutuma fedha zaidi nje ya nchi. Lakini zaidi ya dazani za Warepublican walipiga kura na karibu Wademokrat wote walipitisha kwa kura 70 kwa 29, huku wafuasi wakibishana kwamba kutelekeza Ukraine kunaweza kuongeza nguvu kwa rais wa Russia Vladimir Putin na kutishia usalama wa taifa kote katika eneo hilo. Kiongozi wa walio wengi wa Seneti Chuck Schumer, anayefanya kazi kwa karibu na kiongozi wa Republican Mitch McConnell kuhusu sheria, amesema imekuwa miaka au miongo mingi tangu Seneti ilipopitisha mswada ambao unaathiri sana sio tu usalama wa taifa au washirika, lakini usalama wa demokrasia ya Magharibi. Naam, mtazamaji, matangazo yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi, na kusi usitoke kando ya televisheni yako. Tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, nitakupeleka moja kwa moja katika chumba chetu cha habari ambako kule utakutana na Uba Abdi kwa ajili ya kutuarifu taarifa nyingine zinazokuwa zinaendelea. Lakini vile vile sehemu yetu ya pili tutakuwa na makala ya afya. Hivi leo tutakuwa tukikupasha. Tembelea mtandao wetu na vile vile tunapatikana katika Facebook na Twitter. Shukran.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaelekea chumba chetu cha habari kupata mengineyo yanaendelea huko. Kwako Uba.
Maria, wanamgambo wa Houthi wa Yemen wameishambulia meli ya mizigo katika Bahari Nyekundu, na wakati huo kukiwa na kitendawili kuhusu chaguo lao la lengo. Na msemaji wa Houthi alisema Jumatatu kwamba shehena kubwa ya MV Star Iris ilikuwa ya Marekani, lakini data za umma zinaonyesha kuwa inamilikiwa na Wagiriki na ilikuwa ikielekea Iran ikiwa na shehena ya mahindi. Hapo awali Wahuthi walisema kwamba walikuwa wakilenga meli zinazounganishwa na Israel au wasaidizi kama vile Amerika na Uingereza. Mashambulizi ya hivi punde huenda yakafikiriwa kuwa na maana ya kuonyesha kwamba hawaonekani kwa Iran hata kidogo. Mashambulizi hayo yameathiri biashara ya kimataifa huku wasafirishaji wengi wakilazimika kuchukua njia salama lakini ndefu zaidi. Meli ya mzigo iliyobeba kondoo 14,000 na ng'ombe 2,000 iliamriwa kurudi bandarini baada ya kushindwa kuendelea kupitia Bahari Nyekundu. Hiyo ni ishara ya hivi punde tu kwamba mashambulizi yanacheleweshwa au yanasimamisha uwasilishaji wa bidhaa kwenye masoko ya kimataifa. Polisi nchini India leo Jumanne walirusha vitoa machozi kwa mamia ya wakulima na wafuasi wao waliokuwa wakiandamana kwenda New Delhi kushinikiza serikali kuheshimu ahadi ya mwaka 2021 ya kuwalipa zaidi kwa mazao. Usalama katika mji mkuu uliimarishwa baada ya vyama vya wafanyikazi kutoka mataifa ya kaskazini mwa nchi hiyo kutoa wito wa maandamano siku moja baada ya mazungumzo na mawaziri yaliyolenga kupata bei ya chini ya mazao mbalimbali kushindwa. Maandamano hayo ni ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa maandamano kama hayo yaliyoanza zaidi ya miaka 2 iliyopita na yanajiri miezi kadhaa kabla ya uchaguzi wa kitaifa ambapo Waziri Mkuu Narendra Modi atawania muhula wa tatu huku wakulima wakiunda kambi yenye ushawishi mkubwa wa kupiga kura. Vyama vya wafanyikazi vinatafuta dhamana inayoungwa mkono na sheria ili kutoa usaidizi zaidi wa serikali au kununua mazao kwa bei ya chini zaidi, na pia wanataka serikali itimize ahadi ya kuongeza mapato yao maradufu. Polisi wamepiga marufuku mikusanyiko mikubwa mjini New Delhi na kuzuia sehemu za njia kuu zinazoelekea mji mkuu kutoka Punjab. Waziri Mkuu wa zamani wa Thailand Thaksin Shinawatra amepewa msamaha na anaweza kuachiliwa wikendi hii. Waziri wa sheria wa Thailand alitoa tangazo leo Jumanne lililothibitishwa na Waziri Mkuu Srettha Thavisin baada ya mkutano wa wiki wa baraza la mawaziri. Thaksin mwaka jana alirejea baada ya zaidi ya mwongo mmoja wa kujitenga na kutumikia kifungo kwa makosa yaliyofanya akiwa ofisini. Thaksin alikuwa waziri mkuu mnamo mwaka 2001 kwa kukuza sera za watu wengi na alichaguliwa tena kwa urais mnamo mwaka 2005. Aliondolewa madarakani na mapinduzi ya kijeshi mwaka 2006. Amekuwa uhamishoni tangu mwaka 2008 ili kukwepa kifungo kwa madai ya ufisadi ambayo alisema ilichochewa kisiasa. Alirejea Thailand kwa hiari mwezi Agosti mwaka jana na mara moja akapewa kifungo cha miaka 8 jela, baadaye kupunguzwa hadi mwaka mmoja na Mfalme Maha wa Thailand. Russia imemweka waziri mkuu wa Estonia Kaja Kallas kwenye orodha ya watu wanaotafutwa. Orodha rasmi ilionyesha leo Jumanne, huku mvutano ukiongezeka kati ya Russia na Magharibi kuhusu Ukraine. Jina la Kallas ilionekana kwenye orodha ya waziri ya mambo ya ndani ya watu wanaotafutwa kuhusiana na mashtaka ya uhalifu. Haikuelezea Kallas alikuwa anakabiliwa na mashtaka gani. Ni mara ya kwanza kwa wizara hiyo kumweka kiongozi wa kigeni katika orodha inayotafutwa. Katibu wa jimbo la Estonia Taimar Peterkop pia alikuwa kwenye orodha inayotafutwa kulingana na orodha. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa rais wa Russia Vladimir Putin Dmitry Peskov alisema Kallas na Peterkop wamewekwa kwenye orodha kwa sababu ya vitendo vya uadui kwa kumbukumbu ya kihistoria na nchi yao. Kallas amekuwa mfuasi mkubwa wa Ukraine akiongoza juhudi za kuongeza usaidizi wa kijeshi wa Kiev na kuimarisha vikwazo dhidi ya Russia. Ni hayo tu Maria, narudisha kwako.
Shukrani Uba.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika taarifa nyingine, kazi za zimamoto na uokoaji ni mojawapo ya changamoto kubwa zinazokumba idara husika katika nchi za Afrika kulingana na wananchi, wataalamu na utafiti mbalimbali. Kutokana na hali hiyo, moto ukitokea kuna kuwepo na maafa na hasara kubwa kabla ya maafisa wa kuzima moto kuwasili, kinyume na inavyotokea mfano hapa Marekani. Kuweza kufahamu zaidi juu ya jinsi ya idara ya zimamoto hapa Marekani inavyofanya kazi, namrudisha tena Ubabi ambaye ametembelea kituo kimoja cha zimamoto Washington DC kutuarifu zaidi.
Hapa katika kituo cha mtaa wa 14 katikati mwa jiji la Washington DC, tunawakuta wafanyakazi na magari wakiwa tayari muda wowote kwa ajili ya tukio lolote la dharura. Skrini iliyopo hapo juu inampa vitu afisa wa habari wa umma na timu ya zimamoto kuelekea mahali kuna dharura kupitia taarifa iliyotumwa kwa 911. Kupitia teknolojia ya kisasa ya mawasiliano na mipango mizuri ya jiji imesaidia kuokoa maisha zaidi na kupunguza uharibifu unaotokana na moto.
In DC, we have a rather strict code. We have a fire prevention division and fire inspectors who will look at the plans for a building, make sure those plans meet those standards.
Hapa DC tunayo kanuni kali, tuna kitengo cha kuzuia moto, tuna wakaguzi wa moto ambao wataangalia mipango ya ujenzi na kuhakikisha kwamba mipango hiyo inakidhi viwango hivyo.
When the buildings are built, we inspect them, and we constantly inspect buildings on a regular basis.
Wakati wa kujenga tunaikagua na tunakagua kila mara jengo, sio tu kwa wakaguzi wa moto kutoka kwa kuzuia moto hufanya hivyo, lakini vituo vya moto vitatembelea ndani ya jengo hilo ili kuhakikisha kuwa kila kitu kinafanya kazi vizuri.
Not only do the fire inspectors from fire prevention do that, but the individual fire stations, they will visit buildings within their area of responsibility to ensure that everything is working properly.
Maafisa hapa wakipokea taarifa ambapo kuna dharura, mkuu wa kituo anawaamrisha mara moja wafanyikazi kuondoka na kuhakikisha kwamba wanafuatana pia na gari la wagonjwa.
Here in the District of Columbia, our water supply system has fire hydrants.
Hapa katika jiji hili la Washington DC tuna mfumo wa usambazaji wa maji, tuna vyombo vya kuzima moto, kuna vyombo vya moto kila kona.
There are fire hydrants on every corner. Firefighters know where those hydrants are.
Wazima moto wanajua wapi hizo hydrants zipo.
When they arrive at a fire, they immediately connect their hose to the hydrant, and that's the supply of water that
Wanapofika kwenye moto, mara moja huunganisha mwenyeji wao kwenye bomba la maji. Huo ndio ugavi wa maji.
Lakini hali kama hii haishuhudiwi katika nchi nyingi za Afrika. Mara nyingi hakuna mipango ya miji kukabiliana na moto, kama anavyoeleza Patrick Adolwa, mtaalamu wa masuala ya ujenzi na mipango ya miji jijini Nairobi.
Katika mipango ya miji yote kuna kanuni ambazo zinafuatwa wakati maeneo yanatengwa kwa minajili ya maendeleo mbalimbali ama matumizi ya kila siku mbalimbali. Na matumizi yoyote ama harakati zozote ambazo zinahusu uchumi ambazo pia zinaambatana na kwa mfano uuzaji wa gesi ama mambo ambayo yanaweza kuleta maafa kama mafuta kwa mfano, lazima yatengewe maeneo kando kabisa.
Mikasa ya moto ni janga ambalo ni mbaya zaidi. Kwa mfano, hivi karibuni jijini Nairobi, zaidi ya watu watano walifariki na zaidi ya 200 kujeruhiwa baada ya lori lililopakiza mitungi ya gesi kulipuka katika mtaa wa Embakasi na kuiacha nchi katika hali ya kutafakari. Hii inaonyesha wazi jinsi mataifa ya Afrika Mashariki yanakabiliwa na upungufu katika kukabili majanga ya moto ya kiwango cha juu. Hapo awali mipango jiji nchini Tanzania ilikuwa na mifumo ya kukabili majanga ya moto kwa kuweka mifereji ya mabomba makubwa, lakini mifumo hiyo imetelekezwa na hivyo kuwa vigumu kwa vikosi vya zimamoto kuwa na sehemu ya kujazia maji na mara nyingi kulazimika kurudi kwenye vituo vyao kuongeza maji na kusababisha maafa zaidi.
I mean, one of the challenges, I think a lot of governments don't provide the kind of equipment and training that firefighters need to do their job properly in a lot of countries.
Serikali nyingi hazitoi vifaa vya mafunzo ya aina gani ya vifaa na mafunzo ambayo zimamoto wanahitaji kufanya kazi zao ipasavyo katika nchi nyingi, na hivyo ni changamoto kila wakati.
And that's always a challenge. Also, the lack of water supply.
Pia ukosefu wa maji, ikiwa kuna moto mkubwa, kama tunavyosema hapa Marekani, unahitaji maji mengi.
When you have a big fire, as we say here in the United States, you need water. So many countries, you have to transport the water tankers to the scene, hoping that there's enough there to extinguish the fire before it can get larger.
Kwa hiyo nchi nyingi inabidi kusafirisha maji hadi eneo la tukio, ukitumai kuwa yatatosha kuzima moto kabla haujawa mkubwa.
Data ya kimataifa kutoka nchi zilizoendelea hutumiwa kuonyesha jinsi matumizi ya viwango Na maarifa ya wahandisi wa moto yameboresha usalama wa moto na kupunguza hasara katika nchi mbalimbali zilizoendelea, na Afrika inaweza kufuata mwelekeo huu, ingawa kuna changamoto kubwa ambazo lazima zikabiliwe.
Sasa kanuni, ukiweka kanuni ambazo hazina mwelekeo, hazina muktadha, hazifai chochote. Nafikiri kwa wakati huu uongozi uliopo katika gatuzi la Nairobi haujajipa majukumu ambayo yanastahili kupewa kipaumbele.
Idadi ya watu barani Afrika imeongezeka kwa kasi na kufikia watu bilioni 1.4 mwaka 2024. Ukuaji wa haraka wa miji pamoja na ukuaji mkubwa wa viwanda imesababisha hatari ya moto kwa bara kukua kwa kasi katika miongo kadhaa iliyopita. Mataifa ya bara la Afrika hayana budi ila kubadili mipango ya kukabili mikasa ya moto. Lawama za hapa na pale hazisaidii. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Na katika makala ya afya tunazungumzia kuhusu utafiti mpya umeonyesha kuwa kucheza aina yoyote ya ala au kuimba kunaweza kuwa ni njia kubwa ya kupambana na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Patrick Nduwimana anasimulia.
Utafiti wa chuo kikuu cha Exeter umegundua kwamba watu ambao wamekuwa wakicheza aina hiyo ya muziki au kuimba katika kwaya wana nafasi kubwa ya kuwa na kumbukumbu nzuri na afya nzuri ya ubongo. Wanamuziki hao wasio na ustadi wanajaribu kufanya mazoezi ya akili ili kuweza kufanya kazi sawa na jinsi vidole vyao vinafanya kazi, kulingana na utafiti huo mpya. Watafiti kutoka chuo kikuu cha Exeter wamegundua kwamba kucheza ala za muziki na kuimba kunaweza kusaidia kumbukumbu kuendelea kuwa timamu na kuwa na mbinu za kufikiria katika maisha ya uzeeni. Mwanamuziki anayecheza fidla ambaye hakutaka jina lake litajwe anasema lazima uweke malengo yako.
Unajiwekea mwenyewe changamoto kwa kuchagua mziki ambao mara nyingine uko juu ya kiwango chako, na kwa hakika ni changamoto ya kimahesabu kuona ni jinsi gani zinaungana pamoja.
Pia kuna manufaa ya kijamii na kiakili ambayo pia yanafikiriwa kusaidia kuboresha afya ya ubongo.
Inafurahisha kujaribu kufanya kitu ambacho huwezi kuanza nacho na unakifanya tena, unakifanya tena na kisha ghafla unaweza. Lakini pia ni upande wa kijamii. Hilo ndio ambalo nimefurahi zaidi.
Utafiti unajumuisha zaidi ya maelfu ya watu wenye umri wa zaidi ya miaka 40. Inalinganisha ni kiasi gani cha uzoefu wamekuwa nacho kwa kushiriki katika muziki ili ubongo wao kuweza kufanya kazi. Ann Corbett ni profesa katika utafiti wa ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu kwenye chuo kikuu cha Exeter, kusini magharibi mwa Uingereza.
Ubongo ni kama msuli, unapaswa kuuzoeza, kuupa changamoto, kuutumia au kupoteza. Na nadhani hichi ndicho tunachokiona hapa kwa watu hawa.
Lakini sio ala zote zinafikisha katika kiwango cha kunufaisha ubongo. Kwa mujibu wa utafiti huo, nyuzi za gita ni nzuri, lakini vinanda, ala za mbao na turumbeta ni bora zaidi. Matokeo mazuri ni kutoka kwa watu wanaocheza kinanda. Utafiti umegundua kuimba kuna faida kwa ustawi pia.
Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, ulikuwa nami katika matangazo haya. Kwa niaba ya wenzangu wote na kusii sana utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa za redio na televisheni pia. Kesho tutakuwa na makala ya teknolojia ama biashara, naye BMJ Muriithi atakuwa akituarifu. Kwa sasa nikutakia usiku mwema, tukutane tena kesho panapo majaliwa. Shukran kwa nasi.